Sio wewe na watoto wako mnakula chakula kizuri alafu mfanyakazi mnampa chakula kibaya. Sio nyie mnakula chakula chote kisha makombo na ukoko ndio mnampa mfanyakazi. Hadha laisa min ad-din, hilo si katika nini? Si katika dini. Unapofanya hivi, Muislamu ufanye hivyo, ujue hili linatokamana na nafsi yako wewe na shari za nafsi yako, lakini sio ndio Uislamu, wala Uislamu haujakuagiza kufanya hivyo. Ni jambo la kusikitisha kumwona mtu ambaye ni Muislamu, sawa, anamshika mfanyakazi wake vibaya, sawa. Huo sio Uislamu. Na unapofanya hivi na hali ya kuwa unajua kuwa Uislamu haujakufunza hivyo, wallahi uandae majibu ambayo utakwenda kumjibu Allah siku ya Kiyama, utaulizwa. Sawa. Mwingine utamsikia anazungumza eti hawa wafanyakazi hawanaga wema, hata umfanyie wema kiasi gani. Unasikia hizo kauli? Yaani bimaana anatetea ubaya ambao anamfanyia mfanyakazi kwa kuzungumza kuwa wafanyakazi hawanaga wema. Sasa swali linakuja hapa, wewe unafanya wema kwa sababu ulipo wema? Hapana. Yeye huyo mfanyakazi kama hakukutendea haki zako wewe ambaye unamwajiri, sawa, naye pia kama ni Muislamu ataulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye pia ataulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa kwamba tutalipa ubaya kwa ubaya, lini atajulikana mbaya? Sawa. Kwa hiyo huyu mfanyakazi wako huyu, wewe usijaji tu moja kwa moja ya kuwa hawa wafanyakazi hawanaga wema. Hapana. Maadamu hakuna baya ameshakufanyia, sawa, mfanyie wema, hata kama baadaye hatoona thamani ya wema wako ambao ulimfanyia, labda akakurejeshea mabaya, asikufanyie kazi yako vizuri kama unavyohitaji wewe, sawa, ndio uchukue maamuzi mengine ya busara ya hikima. Kama mtamalizana, umpe cha kwake aondoke, labda utafute mfanyakazi mwingine, lakini usijiweke dosari ya kuishi na mfanyakazi wako kwa ubaya. Dini haijatufunza hivyo, mpaka ikafikia Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa wala tukallifuhum, na wala msiwakalifishe, bimaana msiwape kazi za nguvu ambazo zipo juu ya uwezo wao, msiwakalifishe. Leo utamkuta mtu unamfanyisha kazi mfanyakazi kana kwamba ni roboti upo nayo ndani, sio binadamu mwenzako, kana kwamba sio binadamu mwenzako. Hiyo hiyo siku ameamka asubuhi, amefua nguo za watoto, amefua sijui mashuka yote ya ndani, amefua mapazia yote ya nyumba, amefanya yahe. Alafu huyo huyo akimaliza hapo sijui aende sokoni, aemee, apike, awasongee ugali watoto wale, awaoshe watoto. Yani mtu anamaliza kazi jioni, huyo ametaabika kweli kweli. Mtume anatuambia wala tukallifuhum, msiwakalifishe, mpe kazi huku ukiwa na dhamira ya kuwa huyu ni binadamu mwenzangu, bimaana utazame, jipime kwanza wewe kwanza, sawa. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kwa hiyo tazama zile ambazo we mwenyewe una kiwango, si binadamu, si unajua kazi ambazo zenye unampa binadamu mwenzako, unajua hapa nimemkalifu, wewe mwenyewe utajua hapa ni hizi nimevuka kiwango, wewe mwenyewe utajua, si uko mtu mzima, si unaelewa. Sasa kwa hiyo unapompa kazi, mpe kazi labda kwa siku atumike zile kazi ambazo unajua zinaendana sawa na kiwango chake kama binadamu mwenzako. Tunaelewana vizuri? Na ndio maana Mtume akafika anasema hivi, na ikiwa kwamba mtawakalifisha, fa'ainuhum, sawa, mfanyeje? Muwasaidie. Ikiwa kwamba mtawakalifisha, basi muwasaidie. Mkiwapa kazi ambazo mnajua hizi kazi zinavuka kiwango, muwasaidie. Sawa. Kama unamwona leo mfanya kazi ile, leo nani uko na kazi nyingi, okay, mnamwambia eh bana, wewe fanya hizi, acha mimi nikusaidie kupika. Sawa, wewe fanya kazi fulani, acha basi mimi nitakusaidia, nitapika na nitaosha vyombo, alafu wewe ushughulike na kazi fulani. Wakati mwingine unampa kazi ambazo zenye zinamchukua muda. Mfanyakazi anafika mpaka saa 4 za usiku, saa 5 za usiku, nyie mnalala mnakoroma, mfanyakazi bado anafanya kazi. Alafu huyo huyo unataka amke mapema awaandae sijui watoto wako, sijui awafanyie nini. Huyo huyo ambaye analala saa 5 za usiku, saa 6 za usiku, saa 7 kwa sababu ya kazi zako wewe, huyo huyo. Hiyo ikawa dini? Ndio Uislamu unatufunza hivyo? Hiyo sio dini. Na ikiwa kwamba Muislamu, na pia vile vile tunakumbusha, ikiwa kwamba Muislamu atayafanya haya makosa, jamani, haya makosa msiyanasibishi kwenye Uislamu, kwa sababu Uislamu uko mbali na yeye na hayo ambayo anayoyafanya, Uislamu uko mbali Naye wala Uislamu haujamfunza yeye kumfanyia hivyo mfanyakazi. Akiyafanya hivyo ni makosa yake yeye, wala sio makosa ya dini. Maana unajua kuna watu wengine ambao wanataka kunasibisha makosa ya mtu binafsi wayatie kwenye dini. Hapana. Unasikia Uislamu ni dini basi, au Waislamu sijui wanafanyaga kazi. Wewe unasikia ni Waislamu, sio Uislamu. Na wala Uislamu haujamfunza mtu kufanya ushenzi fulani au jambo fulani la hofu. Hapana. Bali Uislamu umemfunza mtu nini? Uungwana na utu. Alislamu dinul murua, Uislamu ni dini ya utu. Lazima mtu uwe na utu ndani yako wewe kama Muislamu. Fahimtum ya jamaa? Kwa hiyo kila kitu kina haki yake.